Niwasihi wananchi, najua hapa asilimia 99.9 ukiondoa mtendaji wa kata na wa kijiji, wengine mliobaki wote ni wakulima wenzangu. Kuwepo kwa uwekezaji huu ni fursa. Tuanzishe mashamba ya mpunga kwa eneo hili ambalo lina maji maji, tuzalishe kama anavyozalisha huyu. Pata eka 3, 4, robo, nusu, ekari nzima. Tafuteni eneo, tengeneza bloko kubwa, weka vitalu vyenu, weka mifereji. Nimefurahi. Niwapongeze sana TANROADS na TARURA. Nimeona kazi zenu kwenye daraja. Mmeokoa hela nyingi kwenye ujenzi huu. Na mimi nawashuhudia tena leo kwa mara ya 5 TARURA na TANROADS kwa kuingiza utaalamu. Si tulizoea kulaza haya machuma juu ya maji hapo, tungetaka kuajiri kampuni, lakini kumbe wenyewe tunaweza. Ndio mjua Tanzania kwamba tunaweza, hakuna kitu kinaweza kutushinda. Wananchi wale wote mlioshiriki kwenye ujenzi hapa, nyie mtakuwa walinzi nambari 1 kuhakikisha kwamba msumari ulioweka haung'olewi. Kuna tabia ya watu kwenda kutoa bolti, maboriti yale, ile screw, alafu daraja liwe teketeke. Na waomba sana wanambuchi, mmehangaika kwa miaka mingi. Na waomba sana wanambwera, mmehangaika kwa miaka mingi kuvuka kwa mibaboti hapa na mitumbwi. Sasa lazima tulilinde sote. Mtu yeyote anayekuja hapo anainama inama, muulize unainamia nini? Hapo sio mahali pa kuinama, hapo ni pa kupita tu. Swala la ufugaji ni swala la mtu mmoja mmoja. Mwingine ameamua kilimo, mwingine dereva, mwingine mfugaji, mwingine mkulima, vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo unapopanga shughuli yako, jipange vizuri. Sasa kumeibuka wafugaji ambao ni wafugaji holela, anakwenda popote tu, na kwa bahati mbaya sana hawajali maisha ya wenzao, na anakuwa na ng'ombe wengi wanaomshinda. Yuko hapa ng'ombe ameenda mpaka kule, hata kuwachunga anashindwa. Wanakula nini hajui, wanaingia kwenye mashamba hajui, na ukimgusa ng'ombe anakula shamba anakuwa mkali. Ni wafugaji wa aina gani nyie? Wote ni Watanzania, lakini lazima tuzingatie sheria yetu ya nchi, na sheria haziruhusu wewe kuharibu mali ya mwenzio. Ni muhimu sana kila kijiji na serikali ya kijiji ikawatambua wafugaji waliopo na maeneo na ukubwa wake ya kulishia ng'ombe hao. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na Mkuu wa Mkoa, chukueni hatua kwa mfugaji ambaye hathamini, aheshimu wala hataki kujali sheria za nchi hii. Huko ni kukiuka sheria. Mikoko hii inasaidia kufanya maeneo haya kuwa chepechepe. Mkianza kukata mikoko hapa, basi mnataka eneo hili liwe kame. Na shida ya maji tunayopata maeneo mengine ni kwa sababu misitu yote tumeikata. Tumeacha ardhi inapigwa jua usiku mpaka mchana, na maji yanakimbia kwenda chini. Leo serikali inagharimia kupata maji kwa gharama kubwa, kwa sababu tunalazimika kufuata maji chini ya ardhini, chini ya zaidi ya mita 200. Na kupata mita 200 ni gharama kubwa. Unaweza ukachimba ukakuta kuna lita 3000 tu. Gharama kubwa kuliko maji yanayopatikana. Kwa nini? Tumekata miti wenyewe. Maafisa wa TFS pamoja na vibali vyenu vya kuvuna mikoko, angalieni sana hili la uhifadhi wa mazingira. Tunataka eneo hili liwe na misitu inayoweza kuleta mvua, wananchi wapate mvua, walime, tupate maji wanywe, tupate maji wapikie, tupate maji wafulie. Kamati za mazingira za vijiji na halmashauri, simamieni hili. Tunapata shida nchi hii kwa sababu maeneo yote watu wanakata miti ovyo. Huu mfereji huu unaotoka huko Rufiji, mkianza kukata mikoko kando kando hapa, tarajieni maji haya kupungua. Na nyie mnajua kiwango hiki cha maji sio kilichokuwepo miaka 5 6 iliyopita.
Tunamshukuru Mama Samia kutuletea daraja, na mara kwanza tulikuwa tunapata shida sana katika kuhusu swala la uvukaji hapa, hasa ni watu ambao wanatoka tarafa ya Mbwela kuja kata ya Mbuchi ili kiniaba kuja kilimo.
Ikifika wakati wa masika alikuwa anapata tabu sana, ilifikia hatua mpaka kina mama walikuwa wanazama hapa, kuna watu walikuwa wanapoteza maisha hapa. Kwa hiyo tunashukuru kama ni serikali yetu au maana rais wetu Mama Samia ametusaidia sana tena sana, tunashukuru mara kumi kumi, na anastahiki kuombewa dua kwa Mwenyezi Mungu ili aendelee kuwa na maisha marefu na watu ambao wenye tabia mbaya, wenye lugha mbaya ili waweze kupelekwa pembeni kabisa.
Tunashukuru tumepata daraja kwa sababu tulikuwa tunapata shida sana, haswa sisi wakina mama kuhusu masuala ya mjamzito, kama akiambiwa asogee mbele basi tulikuwa tunapata shida kweli. Lakini sasa hivi tunashukuru, hata kama saa 8 ya usiku inawezekana akasafirishwa mgonjwa akapelekwa mahala sehemu husika.
Nashukuru kwa kuletewa daraja. Hivyo mwanzo tukipata shida tulikuwa tunavuka na mtumbwi, mara santemu watu wadondoke, mara hivi ilikuwa kero kifupi. Lakini sasa hivi tunashukuru kwa kuletewa barabara, daraja pia. Umeona hapo kuna mambo mengi yalikuwa kero kwetu sisi Wanambwela pamoja na Wanambuchi, lakini yote hayo tunashukuru yamekwisha, daraja imepatikana.
Nimefurahika mno leo niko hapa kwenye daraja Mbuchi Mbwela. Nimeona hali halisi ya daraja kwa uwezo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia Suluhu na safu yake nzima ya serikali ya CCM imefanya vizuri. Nimeona daraja liko safi vizuri, nimefurahika. Kulikuwa na changamoto kubwa kutoka Mbuchi kwenda Mbwela, kutoka Mbwela kwenda Mbuchi, kulikuwa na matatizo makubwa. Hata watu wakiwa na matatizo ya shida kutoka Mbuchi kwenda Mbwela, labda katika huduma ya afya kulikuwa na shida. Mtu wa Mbwela kwenda labda kwenda wilaya ya Kibiti au Utete, kulikuwa na changamoto kubwa. Lakini leo tunamshukuru Mungu, uongozi mkubwa kwa niaba ya Mama Samia umefika hapa, tuko salama, watu tumefurahika mno. Kwa hiyo mimi nasema Mama Samia.